Huwezi niambia eti mtu mmoja anaweza ua watu 42.
Wewe sauti bana.
Ka usikii, ka unipati, you should concentrate, eh?
Bwana, order, order.
Na ukuwe na manners. Na nataka kuongelea juu ya huyu jamaa aliachiliwa kwa station. Unajua mtu mmoja partly na contradict, partly sita contradict. Huwezi niambia mtu kama mimi naweza ua wale watu wote walitolewa pale Kware. Uongo hiyo. Uongo kabisa. Mtu mmoja hawezi ua hao watu wote. To mean kuna mahali serikali alikuwa anatuchezea. Because ukiangalia hata the action yenye ilichukuliwa, venye jamaa alikuwa anaendewa kwake, ni kama kuna kitu behind the scene hapo nimetokea. Aya, na nataka kuongelea mambo ya mwenye baba ataacha in case atoke. Kweli mpende msipende, Babu Owino ndio anaweza chukua nafasi ya baba. Sio ni mjaluo wetu, eti si eti namsupport.
Naitwa nani mko?
Wewe wacha. Babu Owino, mpende msipende, huyu ndio atachukua footstep ya baba. Because tukiangalia 2007 baba alikataa. 2013 aliacha. The same same applies, hizi miaka ya election. Kumaanisha hataki presidency. Ya mwisho, mambo ya mama huyu Mwangaza. Juzi nikiwa pale Inda, vijana wake walikuwa. Okay, si eti ama against wa mama ama na support wa mama. Huyu mama waache tu amalize term yake. Juu amebaki na 2 years. It is only 2 years. Wamwache amalize term yake alafu arudi kwake venye alitoka. Si tunahangaisha mtu. Umejua the moment anahangaishwa, the moment hata yeye pia hawezi fanya kazi na roho moja. Asante sana Bwana Spika.
Oya. Tulia bwana.